Bwana, mambo vipi? Naitwa Bio Bibo Kati Baddest Mtumbadi chao. Sikiliza wazazi life sio gumu sana. Swali ambalo naenda kuliuliza leo hii hapa, kwa nini ukivuta hewa ya carbohydrate unatoa hewa ya oxygen? Tuzetu mtaani tukaulize maswali, majibu yapo ya kutosha. Nita jump na maswali mengine mawili matatu. Show ndo kama hii hapa, usiondoke, subiri ndio inaenda kuanza ama nini? Chacha. Mambo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Said Tafawa jina langu, Saidi Tafawa Saidi Muhammad.
Una historia kubwa kwenye maisha yako.
Na historia kubwa kweli kweli kwenye maisha yangu. Maisha yangu mimi, historia yangu kwanza nilikuwa ninavuta madawa, namshukuru Mwenyezi Mungu na nimeacha madawa. Najua kuacha madawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi nimepata riksi na riksi yangu nafanya biashara zangu mwenyewe kibinafsi, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini tunavuta carbohydrate tunatoa oxygen?
Tunapotoa oxygen kimaisha, unajua maisha anatoa Mwenyezi Mungu, hatoi binadamu.
Ndio, kwa nini tukivuta carbohydrate tunatoa oxygen?
Nafahamu? Naam.
Yaani kwa sababu gani? Sasa mtu ukivuta ni carbohydrate, ukitoa inakuwa ni oxygen. Kwa nini?
Yo, kwa sababu utapotoa oxygen unapata mazingira ambayo ni shai. Shanifahamu, unapata ni shai ambayo ni nzuri kwenye maisha. Shanifahamu, alafu baadaye yanakuja madhara makubwa kwenye maisha. Shanifahamu, lakini inakuja baadaye inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unachoka binadamu.
Sawa sawa.
Shanifahamu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu anatoa rehema Mwenyezi Mungu.
Ndio. Binadamu ana meno mangapi?
Binadamu ana meno 35.
Wengine?
Wengine wana meno 36, 7.
Mji mkuu wa Dar es Salaam unaitwaje?
Mji mkuu Dar es Salaam unaitwa Kariakoo, mtaa Kongo.
Chai. You must move out from this house.
Ushawahi kufika?
Nishawahi kufika na nyumbani, alhamdulillah rabbil alamin.
Haya. Katika ushawahi kusafiri labda kwenda nchi za mbali?
Nishasafiri, nimekaa South Africa.
Hebu tudisie kidogo tu, nakupa dakika 2.
Yeah.
Ulivyotoka hapa kwenda pale, yani kwa kifupi mpaka kurudi.
Yeah. Yeah.
Chap kwa haraka.
Nimekaa South Africa miaka 8 na mazingira ya South Africa nikapata tabu. Inshallah nilikuwa nikilala nje. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alinijalia baadaye nikaacha madawa, maisha yangu yankwenda mazuri inshallah.
Lakini sasa hivi unafanya biashara. Sasa hivi unafanya biashara gani?
Ndo kama hivi unavyoniona biashara yangu hii viatu inshallah.
Hebu ninyanyue sasa watu waone biashara yako. Ni viatu. Ah. Kati ya kiatu na shoes nani mtoto gani anavaa?
Kati ya shuzi mtoto gani anavaa?
Yaani kati ya shoes na kiatu kipi mtoto anavaa?
Anavaa mtoto wa kiume, wa kike,
Yaani kati ya shoes na kiatu kipi mtoto anavaa?
na kiatu. Kiatu ni kiatu, shuzi ni kiatu, mtoto basi anovaa.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Tuma kwa watu salamu watu watatu, namsalimia inshallah kakaangu Shabani Hamisi Ramadhani, namsalimia mamangu Zawadi Shaban Musa, namsalimia rafiki yangu Muhammad Cent 50 Cent.
Ah, una msanii anaitwa 50 Cent. Rafiki yako.
Yeah, rafiki yangu.
Imba kidogo basi kama 50.
Amna, siwezi kuimba.
Ah, wewe si English yako imenyooka.
I don't know, wakati hiyo ni jina la kimaskani tu ile. How come? Si unajua?
Lugha gani unazungumza wewe? Lugha ngapi unazungumza?
Nazungumza lugha moja tu.
Ya Kiswahili, Zulu.
Zulu, Zulu.
Na Kiswahili sio lugha.
Kiswahili ndio lugha fasaha tuliozaliwa nayo.
Nomino ni nini? Mambo.
Mambo poa.
Nomino ni nini?
Nomino. Nomino lugha gani hiyo?
Nomino ni nini?
Nomino, nomino naweza kuambia nomino mambo no.
No. Mi.
Nyo mi no staki.
No. Yaani kwamba no staki. Ah, ndo nomino.
Ndo nomino.
Which type of camera?
Fuji digital. Fuji digital.
For okay, digital.
Yeah.
It's special for video or pictures?
Both.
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 Okay. I'm using a Canon R. Do you know it?
Yeah, maybe.
Why you choose Fuji?
Colors.
Colors. Okay.
Yeah.
It's good for color grade.
Yeah, I drew straight picture, straight filter inside the,
So, okay.
see like this.
Yeah, sure. All right. So nice. Which lens?
That was a different lens.
Okay.
This lens is very Like this, you see?
Yeah.
Like retro.
Like a vintage.
Vintage, yes, yes.
Yeah, sure. Okay. And the another one? Yeah, so nice. Yeah.
Nice color, you see?
I see it.
Yeah.
Like old one, yeah?
Yeah, like old one.
Yeah, sure. Nice to meet you, my brother. My name is Bobcat, and you?
Yeah, nice to meet you too. Bobcat Karim.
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 Karim. Yeah, sure.
Yes, nice to meet you.
Which country?
Germany and Zanzibar.
Ah, you are a mix.
Mix, yeah.
Okay, sure.
But I'm living in Germany.
Okay, thank you.
Yeah.
Till next time, eh? I'm walk around and then I created the content only.
What are you doing? You just walking around or are you having... Yeah. So you're making like vlog of Zanzibar.
Yeah, sure. Vlog, by the way, ask some question in street, like Vox Pop questions.
Yeah. Oh yeah, cool. Yeah, nice.
Yeah, sure. Okay, till next time.
So you got...
Mambo vipi?
Poa kaka, niko poa.
Uko poa? Biashara inaendaje lakini?
Inaenda tu fresh, haina shida.
Wewe unafanya shughuli gani?
Nauza mifuko.
Kwa mfano mtaji wako shilingi ngapi wote?
Unamiliki kama 25,000, 30,000.
Ambao faida? Huu ni mtaji tu.
Kwa wa kawaida.
Faida inaangukia kwenye shilingi ngapi?
Inaingia kama 15, 10,000. Yeah.
Inakuwa ndio imekamilika.
Yeah.
Hivi kwa nini tukivuta carbohydrate au sio?
Yeah. Yeah.
Tunatoa oksijeni, kwa nini?
Kiukweli hapo sijui.
Kuna sababu. Unajua kuna mimea inataka na yenyewe ipumue. Kwa hiyo mimea ikitoa carbohydrates tunavuta sisi.
Yeah.
Kwa nini sisi tukivuta carbohydrates tunatoa oxygen?
Carbohydrate hapo bado sijaelewa, unajua
Kwani kuna hewa ngapi duniani?
kwamba sisi tunatoa oxygen ambayo inakula mimea na tunatoa carbon alafu mimea inatutolea oxygen. Kwa hiyo tunabadilishana, mimea inakula
Si ndio maana nakwambia hivi, kwa nini ukivuta carbohydrate unatoa oxygen?
na sio carbohydrate, carbon dioxide.
Carbohydrate ni nini?
Carbohydrate ni moja kati ya vitamin mwilini.
Ambayo ni ipi?
Kiukweli hapo nimesahau kidogo, unajua ni muda sana.
Ulikuwa unasoma shule?
Nilikuwa nasoma.
Shule gani?
Nimesoma shule ya msingi Kiwengulo, Mtwara.
Mtwara.
Yeah.
Kumbe hivi vitu unavijua.
Na vijua lakini kwa baadhi nimesahau kidogo.
Ulipiga hadi form ngapi?
Nilipiga mpaka la saba pale.
Mpaka la saba.
Yeah.
Akili mbona hivyo tu? Kwa nini kuendelea?
Kiukweli wazazi hawakuwa na pesa ya kuniendeleza mbele. Yeah.
Ukaona bora hivyo. Kwa hiyo sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi mpaka kufikia mwezi wa 6 nafikisha miaka 20, kwa sasa na miaka 19.
Kweli. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kichuo chuo, ungekuwa tayari ushafika chuo kama mwaka wa kwanza hivi au ndo unaingia chuo yani.
Yeah. Inawezekana kama mwaka wa kwanza nikiwa naingia. Yeah.
7 mara 8 ni ngapi?
7 mara 8, nimepigwa hapo kidogo.
Ila mahesabu unayajua.
Najua ila saba ndio hivyo.
Milioni 1 na sifuri ngapi?
Milioni 1. 0 8.
8.
Yeah.
Ya milioni 1.
Yeah.
Chai! You must move out from this house.
Mambo vipi?
Mambo safi sana.
Hebu cheka kidogo.
Safi sana, safi sana. Aha.
Hebu hadisia mpira kidogo.
Mpira ndani ya Yanga.
Ndio. Ya, ndio.
Yanga ndo kiboko yao katika, yani Yanga saizi ya Yanga Barcelona.
Hivi Simba kwa nini wanateseka sana?
Hawajui, na ukiwa hujui utateseka tu.
Hivi kwa nini?
Yani waambie waje wasome kwenye Yanga.
Ndio.
Wasome na wajue nani Yanga. Eh?
Ndio.
Sasa saizi yetu kwa hapa bara hili Barcelona.
Ni ya Yanga.
Ndio saizi ya Yanga. Ehe.
Okay.
Simba apate mboriborini huko ndo saizi ya.
Hivi kwa nini tukivuta hewa ya carbohydrate, si ndio?
Ndio.
Tunatoa hewa ya oxygen?
Ndio.
Kwa nini?
Yaani ndo unatoa hewa chafu unaleta hewa safi.
I don't know what to tell you. You are
Carbohydrate ni nini?
Carbohydrate ni sijui.
Hapo si umeniambia hewa safi.
Eh?
Mambo.
Mambo safi sana.
Umeniambiaje carbohydrate ni nini?
Yaani kutoa hewa mbovu ukatia hewa safi.
Sisi tunavuta hewa gani?
Hewa safi.
Ipi hiyo?
Hewa safi ya mandhari, yani yenye mazingira mazuri.
Jini.
Oxygen.
Mbona unakupa majibu unaamini nimekwambia?
Hiyo ndo sahihi, na mimi nilisomeshwa kidogo ilitoka tu.
Milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 10 na sufuri saba tano. Ina sufuri tano.
Eh?
Ina sufuri tano.
Milioni 10.
Eh.
Hebu hesabu vidole.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Hiyo ni milioni 10.
Hii itakuwa 5.
Milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 10 na sufuri 7.
Sasa zile tano umetoa wapi?
Yani sikia 5, milioni 10 na sufuri 7.
7.
Yes.
Kati ya pua na macho kipi kinawahi kusikia?
Ndio. Pua inasikia mara moja.
Kusikia.
Yani kusikia pua, masikio inasikia sauti. Pua inasikia harufu.
Yaani kati ya pua na macho kipi kinawahi kusikia?
Macho kwanza. Yani macho ndio yanaona mwanzo na yanasikia, kusikia yanasikia mwanzo, maana ina maana kusikia ya macho ni upeo wa mbele ya macho yako unachokiona.
Yaani nini maana ya kusikia?
Kusikia yani kusema neno likaingia kwenye masikio yako ndio kusikia.
Sasa macho hapo yanafanya kazi gani?
Macho yanaona,
Sasa kati ya pua na macho kipi kinawahi kusikia?
pua ndio inosikia mwanzo, maana pua inabeba harufu, macho yanaona uoni wa mbele.
Yaani unaelewa maana kusikia?
Kusikia naelewa
Kati ya pua na macho kipi kinawahi kusikia? Kusikia.
Hapana hata kimoja kinachosikia.
Sasa mbona muda wote uko unanidanganya?
Hapana hata kimoja kinachosikia. Masikio ndio yanosikia.
Sasa hivi ndio umeshtuka eh?
Ndio masikio.
Nimekubamba sijakubamba?
Umenibamba. Mwanzo
Uraini kabisa.
Safi sana.
Kwa nini mjomba ni mama?
Mjomba ni ndugu wa mama na yeye kuwa mama. Ni ndugu wa mama, sio mama.
1 mara 8 ni ngapi?
1 mara 8 8.
Hiyo unaijua. 1 mara 2?
1 mara 2 2.
1 mara 2 ngapi?
1 mara 2 2.
1 mara 2.
2.
8 mara 7.
8 mara 7. 8 mara 7 42.
42 eh? 8 mara 2?
8 mara 2 16.
Wewe hesabu wewe zimelala. Ni mambo madogo tu yanakuangusha angusha. Itakuwa ni majalini zako. Neno moja kwa vijana.
Sawa sawa.
Waambie.
Vijana wafanye kazi, waache wigo. Yaani kuna mambo yanakuja na wigo, nani kafanya na inakuwa si bodi yako. Ikiwa fani ya mfuko, uza mfuko, maana ndo size yako. Na ikiwa fani ya kwa mimi bana kazi yangu kufanya kazi inomkinika, wewe ufanye kazi yenye size yako. Usige ili uharibikiwe uige. Kuna gari moja limeandikwa iga ufe.
Iga ufe. Juisi ya parachichi inatengenezwa na matikiti au passion?
Juisi ya parachichi inatengenezwa na passion.
Unasema?
Juisi ya parachichi inatengenezewa parachichi.
Sasa mbona unanidanganya danganya?
No, nakwambia juisi ya parachichi inatengenezewa parachichi tu.
Sasa nimeuza passion au tikiti.
Hamtii tikiti wala passion.
Alafu wewe ushagundua mwanzo unanidanganya, mwishoni unapatia. Unajua sio vizuri eh?
Haitiwi juisi ya parachichi inatiwa parachichi tu. Ndio.
Sawa, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 48.
Ingekuwa umezaliwa miaka 5 nyuma, sasa hivi ungekuwa na miaka mingapi?
Ingelikuwa miaka 5 nyuma, ingelikuwa ndo na miaka 7.
Yaani ungekuwa umezaliwa miaka 5 nyuma, sasa hivi ungekuwa na miaka mingapi?
Miaka mpaka saa hizi hicho chuma. Hapo umenibamba.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Nasoro Ali Nasoro.
Lini ulijua sasa hivi naanza kuota kipara?
Emreje ya swali lako kidogo.
Lini ulifahamu kwamba sasa hivi naanza kuota kipara?
Sijaweza kujua.
Ukuanza kuanza. Yaani nywele zako ziliota hivyo?
So hivyo.
Zilikuwa ziko huko?
Zilikuwa zipo huko kidogo.
Kwa zilienda wapi?
Unajua tena utu uzima unakuja, si unajua tena.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 38.
Mbona kama mimi tu.
Kwa sababu unajua kila mmoja na nini yake, kwa sababu katika familia unajua sometime unaweza kuwa bana umri bado mdogo, unaweza kuwa umri tayari unakwenda, lakini sasa wengine inakuwa bado ile
Kuna ile watu kila mtu ana ile nani yake.
inategemea na ile familia.
Biashara gani unafanya?
Biashara yangu mimi ni mjasiriamali.
Aha, mjasiriamali kuuza
Kuuza mihogo, ndizi, viazi, vitu mbalimbali.
vitu mbalimbali, inategemea na siku ilivyo.
Yeah.
Ramadhani ikiwa inafika, mara nyingi mnakuwa mnauza sana nini?
Ndio. Mihogo, viazi, ndizi, nazi.
Okay. Kupata mchuzi mzuri lazima uweke nazi eh? Haya. Kwa nini tukivuta hewa ya carbohydrate, kwa nini Tukivuta hewa ya carbohydrate tunatoa hewa ya oxygen?
Kwa sababu kutokana na hali ya hewa
ambayo
tunavuta.
Tunavuta hewa gani?
Oxygen.
Tunatoa
carbon dioxide.
Kumbe unaijua.
Ndio.
7 mara 8 ni ngapi?
7 mara 8? Kiukweli 7 mara 8 imenipitia kidogo hilo.
Milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 10 0 10.
Kweli?
Kweli.
Tuandike.
Uhakika mbona?
Una uhakika umepata?
Na uhakika nakwambia.
Tuangalie.
Angalia.
Hapa tukibonyeza ni shilingi 100.
Hiyo 100.
Tukiongeza sifuri?
Hiyo 1000.
Tukiongeza sifuri nyingine?
10,000.
Tukiongeza sifuri?
Hiyo milioni.
Hii milioni? Hapana.
Hiyo 100,000.
hii 100,000. Haya. Tukiongeza sifuri nyingine?
Hiyo milioni.
Tukiongeza sifuri nyingine?
Hiyo milioni 10.
Ina sifuri ngapi hapo?
0 1 2 3 4 5 6 7.
7 eh? Wewe umeniambia ngapi? Wewe uliniambia ngapi?
Nikwambia 10.
10. Kwa hiyo umekosea.
Nimekosea, si nimekosea nini tatu kidogo kidogo
kidogo tu ulikuwa unapatia. Kati ya pua na macho kipi kinawahi kusikia?
Pua na macho. Kati ya pua na macho, pua.
Kwa nini pua inawahi kusikia?
Kwa sababu ndio inavuta harufu mwanzo.
Katika mwili wa binadamu kipi kiungo gani kina kazi yake kusikia?
Kusikia masikio.
Sasa pua hapo imetoka.
Pua si inatoa harufu, inanusa.
Wewe unatetea swali lako. Karibu tajiri. Muhogo bei gani?
Muhogo 2000.
Uza.
Walfu maila lakini nitakupangia bwana.
Pangia 1000 hapo.
Sababu vile haya huu hapa mama nyongeza. Haya sawa.
Enda kusaidia mfuko kushika. Baba anataka kutengeneza supu hapo.
Hapa natengeneza supu hapo wenyewe.
Supu ya muhogo.
Supu ya muhogo hapo. Asante na mama, karibu tena katika duka letu. Naam.
Duka ni duka.
Duka ni duka wapi?
Inategemea wapi umeliweka.
Ya.
Hapa panaitwaje?
Hapa pano Darajani soko.
Okay. Nini changamoto ya biashara?
Biashara ina changamoto nyingi tu mbona.
Kwa mfano?
Kwa mfano, sometime unaweza kuja ukauza, unaweza ukaja sometime biashara ngumu, kwa hiyo inakuwa changamoto ndo
Ndio ni maisha ya biashara.
Maisha ya biashara.
Leo wateja wapo, kesho hawapo.
Unaweza kukumbana na manispaa hivi na hivi, promotion ndio kawaida Biashara.
ya biashara. Shilingi ngapi? Poa. Wewe kwa majina unaitwa nani tajiri? 7 mara 8 ni ngapi?
Shanza mambo yake huyo jamaa. Ana matatizo huyu. Muulize Diamond swala leo kashinda kulijibu mbali leo. Anaona nini?
Unapiga hela sana.
Kamuuliza Diamond swali mpaka leo hajui kujibu Diamond.
Hamna. Uoga wako tu. Ala,
Swali zito ndugu yangu, hivi hivi bure bure huwezi kulijibu.
Huwezi kutoboa.
Kutoboaje kwa mfano? Unaanzaje kutoboa?
Wewe umetangazaje?
Hiyo inatoa maziwa, inatoa strawberry, inatoa ice cream.
Unaona hii hapa inaenda kwa mshikaji wangu moja kwa moja hapa. Yaani ukimwangalia tu unaonekana hajauza leo mfuko.
Jamaa. Hiyo nampa kama zawadi yake.
Kama zawadi yake sasa.
Mungu atakubariki sana.
Amina.
Na utafika mbali sana.
Asante sana.
Utangazaji wako utafika mbali sana. Utapiga bao wote hapa. Wewe utakuwa top sana.
Nashukuru sana kaka.
Imani uwe nayo hiyo ya kutoa kila siku.
Mungu ni mwema. Unajua Mungu
Na hiyo kila ukitoa Mungu ndo anazidi kupandisha.
Kweli mwanangu. Ngoja nipige naye story.
Piga naye story, hamna shida.
Lakini nashukuru hii nzuri sana.
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Poa hapo.
Zanzibar sehemu gani unapatikana hapo?
Mimi Zanzibar na kuna duka langu moja hapo mbele msikitini hapo. Kuna msikiti hapo mbele ukiuliza sehemu gani panauzwa?
Hapa tu nikipiga moja kwa moja. Siku nyingine nikija mimi nakuja huku.
Kuna msikiti hapo mbele. Sababu msikitini ukifika uulizia panapouzwa sharubati unaletwa.
Sawa, nashukuru shehe.
Poa.
Poa poa. Mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Mbona kama hujauza mfuko leo?
Ndio hivyo tena, hali yenyewe ngumu.
Hiyo 4,000 unapata mifuko mingapi hapo ya kwenda kununua kwa jumla?
Hapa 4,000 napata 10.
10.
10.
Lakini mbona umekaa au unaumwa?
Si huu mwezi ndo nimetembea nimechoka hapa napumzika.
Usitamani hii?
Sitamani hiyo, mimi hiyo siipendi hiyo.
Ushaionjaga?
Sijawahi kuonja, sema tu Marangi marangi ndio Sipendi.
Rangi yake. Rangi ya pinki hupendi? Hivi kwa nini tukivuta hewa ya carbohydrate tunatoa hewa ya oxygen?
Hewa ya nini?
Carbohydrate.
Hii ndio sijajua, yani hewa chafu au?
Hiyo alamu eh?
Alamu hiyo ya pikipiki.
Kwa nini tukivuta hewa ya carbohydrate tunatoa hewa ya oxygen? Au mambo ya kisayansi ya?
Hayo itakuwa mambo tu ya kisayansi, maana hapo tegemea na sehemu yenyewe hii lazima Tamu.
Tamu sana yake. Yaani siwezi kuelezea. Ila hii mimi ndaiacha hapa, sijui utainywa.
Mimi hiyo siwezi kunywa maana
Mimi nishatosheka, yani ina tamu sana ni mpaka inakinaisha.
Hapo
Ngoja mimi niiweke tu hapa, utatokea mtu atachukua. Milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 10 na sifuri. Milioni 10 na sifuri 10.
Chai! You must move out from this house.
Kweli?
Milioni 10.
1000 na sifuri ngapi?
1000 sifuri 3.
Milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 10 kaso 6 au itakuwa 7.
Sema sasa jibu la moja kwa moja.
Itakuwa 7.
Kwa nini 7?
Ili si pesa ndefu.
Pesa ndefu.
Unaongeza ongeza kidogo.
100,000 na sifuri ngapi?
100,000 na sifuri maana 10,000 4. Elfu 100,000 na kwa 5.
100,000. 10,000?
4.
300.
300 si 2.
Ya, hiyo huwezi Tuma salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu kutoka
Kutoka wapi? Tuma salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu, nasalimia ndugu yangu kijijini huko Mtwara huko.
Piga story. Huko ba au afu kweli eh? Tuma salamu wewe ukaendelea na salamu.
Natuma salamu namsalimia ndugu yangu kutoka Mtwara huko Shaibu Lidanga. Ni mwingine Nasi Lidanga.
Ndio.
Wasikie salamu. Maana si wengine wageni, vitu kama hivi bado hatujawahi kuhojiwa hivi. Sasa kama ninakosea basi sio mbaya, unaweza ukanielekeza nakosea.
Wewe kuongea hujui.
Eh?
Mbona unapatia tu kwenye kuongea?
Sio kupatia vitu wenyewe, sio wenyewe wageni, vitu kama hivi na kazi hivi.
Vina kazi yake.
Vina kazi yake, kuna watu wake hivi.
Naomba buku basi.
Eh? Chukua hii hapa.
Hamna. Poa baadaye, wasio.
Basi poa.
Ciao. Bwana, natumaini umeweza kuenjoy show pendo ya Bamba Live. Mimi ni Bio Bibo Kati bali si mtumbadi, sikiliza wazazi live sio gumu sana. Uliambiwa usome utaki, angalia unavyoteseka na maisha. Bwana, tukutane wakati mwingine hapa hapa kwenye Bamba Live ama nini? Cheche, usiondoke, vipindi vingine vinaendelea. Ciao.
Hapa mimi sipendi.
So issue. Leo sifungue kipindi. Hivi medula oblongata inapatikana wapi?
Wewe mshikaji mimi simjui rafiki yangu.
Woza. Usoka kushow Bob Cat na nyuma kamera ni Jishome.